Umurage TV.
Ng'ombe 125 ndizo zimenyang'anyiwa pa Kahwela leo hii siku ya ine tarehe 2 mwezi wa kenda mwaka wa 2021. Ilikuwa ni pande za saa 4:30 za asubuhi wakati ng'ombe hizo zilikuwa ndani ya malisho zikiwa kwenye mlima Apollo. Mlima huo unapatikana kwenye kambi la jeshi la taifa ambalo linapatikana pa Kahwela. Ng'ombe hizo zimenyang'anyiwa na wamaji maji wakizibeba ngambo za Lulenge Ibumba, ndipo zimeelekezwa mahali hapo kwa hii siku ya leo. Redio yenu Umurage ilipenda kujua habari hizo na kuita mmoja kati ya wakaaji wa Kahwela na kumuuliza gisi ng'ombe hizo zimenyang'anyiwa na kama kuna yale jeshi la taifa imefanya ili kurudisha ng'ombe kama na hizi, lakini wamesema kwamba hakuna lolote waliolifanya ili kurudisha ng'ombe kama na hizi. Sikiliza mkaaji wa Kahwela kwenye redio yetu Umurage TV.
Ndio, asante sana. Ng'ombe zimenyang'anyiwa, ilikuwa muda ya saa 4:30, zilikuwa kwenye malisho fasi wanaitaka Rutari, ilikuwa fasi ya kwa eneo za ka yenye iko mulima wanaitaka Apollo pembeni ya FARDC. Njo ng'ombe zimeibiwa hawa zimenyang'anyiwa na wa Maji Mai.
Ndiyo, ng'ombe hizo zilikuwa kiwango ya ng'ombe ngapi?
Zilikuwa ng'ombe 125.
Wenye nazo ni wanani?
Kuko ng'ombe za Shefu Gatabazi, kuko ng'ombe za Major, kuko ng'ombe za Bizimana wa Kitavi. Ni ng'ombe nyingi kabisa. Kumeenda na zingine ng'ombe za mtoto wanaitaka Kavunderi. Zilikuwa ng'ombe za watu wengi sana.
Sasa nafasi hiyo ambapo Maimai imezikamatia ng'ombe hizo, hakuna jeshi la taifa lipatikane hapo?
Ni pembeni kabisa, mimi nakwambia ni fasi ambayo inaweza ni macho katika macho ya FARDC, ni dakika haiwezi pita dakika hata mbili kufika fasi kwenye zilikuwa.
Sasa jeshi la taifa ambapo limepatikana hapo limefanya nini ili kurudisha ng'ombe hizo?
Wamoja walipima kusaidia kuangalia jinsi ng'ombe zinaweza rudia, lakini hawakufikisha kwenye lengo. Ng'ombe zilikuwa pembeni yao kabisa, lakini walipima kusaidia kuangalia jinsi ng'ombe zinaweza rudia, lakini havikufaulu.
Maadui hao wameelekeza ngambo gani?
Wameelekea ngambo za Ibumba, walitelemuka mlima ya Bwarara wakafuata njia ya Ibumba.
Hakuna wakaaji ambao wameumia ndani ya masasi hayo au wamekufa?
Kuko mtoto mmoja hatujampata kwa sasa hivi, sijue kama ameumia au kingali mpoli, kingali tunamtafutisha kwenye pori.
Sasa Ndiyo, jeshi la taifa linaajia nini wakaaji wa Kahwela sai?
Tutawaelezea nyuma. Hakuna kabisa, hakuna. Wakaaji wa Kahwela hawana tena upendo, hawasikie tena kuishi Kahwela sababu waliona fasi ng'ombe zilienda na kwenye FARDC ilikuwa vrema, tukaona FARDC haikutia mkazo kusudi irudishe ng'ombe. Kwa hiyo vrema wakaaji wa hapa Kahwela wanakufa na oga sana huko, wanasema ase watakimbia, walikuwa wanadhania kama FARDC ndio itawasaidia, lakini wameona kama hakuna usaidizi.
Mna ujumbe gani kuambia Umoja wa Kimataifa kuwasaidia na hata serikali ya DRC?
Kwa kweli tunaomba ngazi za juu kusaidia, sababu hii inakuwa safari ya 24 na tunakuwa na vita Mai Mai kutoka Ibumba wanaendelea kutuharibisha na FARDC iko pale. Tunaomba kabisa FARDC ikamate ngazi zake, ishuke itie ka Ibumba, wa askari wamoja wabakie hapa Kahwela, wengine wavuke Ibumba kusudi ni wakaaji wa Kahwela ni wakaaji wa Ibumba wapate amani. Tunaomba kama na wengine washirika wa international watie mkazo kwa jeshi letu au wasaidie jeshi letu.
kusudi tuone kama tunaweza pata amani ya kudumu hapa Kahwela.
Ukiwa mkaaji wa Kahwela, Radio Umurage tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia.
Tuwakumbushe kwamba shida kama na hii inaendelea kuripotiwa ndani ya milima mirefu na mifupi ya huko Bibokoboko. Hii siku ya pili, tukitaja hii siku ya pili, kumenyang'anyiwa ng'ombe ndani ya miji ya Mugorore, zikitoka Mugorore zikielekezwa ndani ya Mutambala na huko ni Kirumbi, maeneo ya Kirumbi, lakini jeshi la taifa halikufanya lolote. Linapatikana ndani ya Mwae Plateau au milima mirefu mifupi ya huko Bibokoboko, halikufanya lolote ili kurudisha ng'ombe kama na hizi. Ng'ombe kama na hizi zimetoshwa ndani ya mingini hii ya Mugorore ni ng'ombe 45. Tukirudia tena ndani ya milima hii ya mirefu ya Minembwe, fasi ya Kabingo, huko ni Kabingo ambapo jana hii siku ya tatu tarehe 1 mwezi wa kenda mwaka wa 2021 kumenyang'anyiwa ng'ombe 52, wakati jeshi la taifa linapatikana mahali Pamonyi na Kabingo na karibu na hafasi ng'ombe zimenyang'anyiwa, lakini halikufanya chochote ili zirudishe ng'ombe kama na hizi za wakaaji wa Kabingo. Leo hii tena kunaripotiwa mashambulizi huko ni Bibokoboko, ndani ya miji ya Magunga, wakati wa Maji Maji wamejipenyeza fasi moja kama na za mji ya Magunga na kuiba mangombe za mingi ambazo hatukupata idadi kamili ya ng'ombe walikuwa wanaiba, lakini jeshi la taifa ambalo linapatikana hapo Magunga likafanya lolote ili ng'ombe hizi zipate kurudia na zikarudia. Kwa leo wakaji wa huko Magunga wanaendelea kushangilia jeshi la taifa ambalo linapatikana hapo ili kuwalindia usalama na kurudisha mang'ombe zao. Wanaona kwamba jeshi la taifa linafanya kazi kama ilivyo. Wakaji wa milima mirefu na hata milima mifupi ya huko Bibokoboko wanaendelea kulilia jeshi la taifa, serikali ya DRC kuwalindia usalama na mali yao, lakini hawapendi, wanasema kwamba jeshi la taifa haliwalindie usalama kama ilivyo. Mimi nikiripotia redio yetu Umurage ni Mnyamahoro Alexi Paminembwe.
Umurage TV.